Zawadi nzuri ambayo nipo nayo na nitakuwa nayo daima ni talanta ya uandishi niliyojaliwa na Mungu. Nalazimika kukuzawadia simulizi hii nzuri ya mapenzi katika msimu huu wa mahusiano mema kwa wapendanao, msimu wa Valentine Day. Ni kisa cha kubuni ambacho nimejitahidi kukimega katika simulizi yangu nzima itwayo Mtu na Mtue. Nimeweza kumega baadhi ya vipande nikapata sehemu ya kwanza na ya pili, na hii ni sehemu ya kwanza. Mie na Valentine wangu tulikuwa nayo desturi ya kutazama habari za ulimwengu kupitia shirika la utangazaji la CNN. Hii ilikuwa ni asubuhi, mishale ya saa ni 12. Miongoni mwa habari zilizonishangaza ni ile iliyosema kuwa eti siku ya wapendanao kwa mwaka huu itaadhimishwa kwa maajabu makuu. Habari hii ilieleza kuwa kutokana na dhulma na kuibiana wapenzi, mwaka huu mioyo ya watu imeamua kufunguka na kueleza kwa vitendo ni yupi anapendwa kwa dhati. Habari ile ilisema kuwa uongo wote katika mapenzi utakoma siku ya tarehe 14 mwezi Februari. Mpenzi wangu alinitazama huku uso wake ukionekana wazi una mastaajabio na maswali mengi kuhusu taarifa ile.
Inawezekana vipi?
Alijikuta akinioji hivyo. Sorry, sijawatajia jina. Mpenzi wangu huyu anaitwa Jamila. Miongoni mwa wanawake warembo waliofanikiwa kuuteka nyara moyo wangu, mpole na mjuzi wa mambo, hasa wapo kwenye ule uwanja wa fundi seremala. Nilikosa cha kumjibu Jamila wangu kichwani mwenyewe, nikabaki nikiitafakari taarifa ile. Yaani kama ingekuwa imetangazwa kwenye chombo cha habari cha kawaida, ningehisi ni mbinu ya kuteka tu wasikilizaji katika siku hiyo ya wapendanao. Nilijaribu kufuatilia media nyingine, hakukuwa na taarifa ile, mpaka nikahisi labda nimejichanganya mwenyewe kutokana na CNN wanazungumza Kiingereza, huenda wakawa wameniacha lugha gongana. Tulijadili kidogo na Hubi, mwisho tukaangukia kwenye utani. Hivi kama ikiwa ni kweli itakuwaje sweetheart? Maana kila mmoja ataangukia kwa ampendaye. Hivi wewe utabaki na mimi kweli? Nilijikuta na hoji kuhusu tafakuri yangu ndogo iliyokuwa ikikatiza kichwani mwangu. Jamila alicheka kisha akanijibu.
Ah, niende wapi mie? Nishazama kwako.
Alijibu hivi Jamila, jibu ambalo lilinifariji sana. Asubuhi ile tukaagana vizuri na Jamila mpenzi wangu, nikaelekea kazini. Wakati niko kwenye gari langu naendesha huku nasikiliza redio mojawapo maarufu nchini Tanzania, ghafla nikaanza kuwasikia watangazaji wakiulizana kuhusu taarifa ile niliyoisikia asubuhi. Umakini wangu wa kusikiliza ukaongezeka, hata watangazaji wenyewe walikuwa hawaamini kuhusu taarifa ile, huku wengi wakioji itawezekana vipi? Kwa mujibu wa CNN walieleza kuwa ule ni utafiti uliofanywa na wanasaikolojia wa Huba kutoka katika ulimwengu wa mapenzi ambao haujulikani upo upande gani mwa dunia hii. Huwezi amini, mtandaoni mada ikawa ndio hiyo. Jumbe fupi za kuchekesha ziliundwa fasta, watu wakitumiana. Mojawapo ni hii: pale Valentine hii unapojikuta unamwacha uliye naye na kuelekea Mirembe, maana umpendai upo huko. Meseji za namna hii zilisambaa kote, huku kila mmoja akielezea hisia zake kuhusu swala lile. Wengi walikuwa kama mimi, ilikuwa ni ngumu kuamini kama inawezekana ikawa hivyo. Ilikuwa ni baada ya siku ile ndio siku ya wapendanao ifike. Wengi walisema haiwezekani, huku wakiisubiri kwa hamu ile siku ifike. Nakumbuka siku ile nilifanya kazi mpaka saa 2 usiku nikarejea nyumbani. Wakati naendesha gari, mawazo yangu yote yalikuwa kwa Jamila mpenzi wangu. Niliwaza na kuwazua ni kitu gani nifanye Valentine hii kumfurahisha hubi wangu. Kutokana na foleni barabarani siku ile nilifika nyumbani saa 4 kasoro usiku. Kwa kweli nilichokikuta sikutaka kuamini. Jamila alikuwa amepoteza kabisa furaha yake ya siku zote. Nilijikuta nambembeleza sana aseme tatizo liko wapi. Baadaye akawa tayari kunieleza. Lo, nilijuta kumbembeleza. Ni kitambo sana hajamgusia mpenzi wake wa kwanza aitwaye Edi. Jamaa alimuumizaga sana Jamila enzi wapo wote. Mpaka nampata mimi, Jamila bado alikuwa anampenda sana Edi. Alikuwa hawezi kupitisha muda fulani bila kumtaja mshikaji. Ilikuwa inaniumiza sana hali ile, lakini sikuchoka sababu nilikuwa nampenda sana Jamila. Nashukuru baada ya muda akanizoea na tukaishi wote kwa furaha, na mipango ya harusi yetu ilikuwa inakaribia. Nilishangaa sana kauli zake za siku ile. Alidiriki kusema kuwa anajilazimisha tu kunipenda, lakini moyo wake wote bado upo kwa Edi. Ulikuwa ni ukweli mithili ya msumari wa moto kwenye mtima wangu. Usoni mwake Jamila alionekana akimaanisha anachosema. Wakati nimepigwa na bumbuazi, ghafla mlangoni kuna mtu alikuwa akibisha hodi. Mimi nilienda kufungua. Du, alikuwa ni Victoria.
Mpenzi wangu niliachana naye. Huyu binti alikuwa ananipenda sana. Niliachana naye tu sababu moyo wangu ulizama zaidi kwa Jamila. Victoria alikuwa ametota machozi. Aliniambia amefuata penzi lake. Habari ile ya asubuhi ilikuwa ina ukweli. Mbona mambo haya sielewi? Nilitazama saa, zilibaki dakika chache tu ifike saa 6 usiku. Ibadilike iwe siku ya Valentine. Sorry, sijawatajia jina langu. Mimi naitwa Dula. Balaa hili lina mwendelezo wake sehemu ya pili. Usikose kufuatilia. Zawadi nzuri ambayo nipo nayo na nitakuwa nayo daima ni talanta ya uandishi niliyojaliwa na Mungu. Nalazimika kukuzawadia simulizi hii ya mapenzi katika msimu huu wa mahusiano mema kwa wapendanao, msimu wa Valentine. Ni kisa cha kubuni ambacho nimejitahidi kukimega katika simulizi yangu nzima itwayo Mtu na Mtue. Nimeweza kumega baadhi ya vipande nikapata sehemu ya kwanza na ya pili, na hii ni sehemu ya pili. Songa nayo. Ulikuwa ni usiku wa maajabu kwangu, usiku wa vituko na nyingi tashtiti za mapenzi, usiku wa kuamkia siku ya wapendanao. Ni katika usiku huo ndiyo ambapo taarifa niliyoisikia kwenye kituo cha luninga cha CNN niliamini kuwa ina ukweli. Sasa wazi nilijionea hali ya mambo. Ni kweli siku ya wapendanao ya mwaka huu ilikuwa ya ajabu. Kila mtu atamfuata anayempenda kwa dhati. Tayari Victoria alinifuata mimi, huku mimi nikimsihi Jamila wangu atulie, wakati Jamila mwenyewe alishamkumbuka ex wake aitwaye Edi. Tayari saa 6 na dakika zake kadhaa zilitimu. Tayari siku ya wapendanao ilifika. Nilibaki nimeduaa nikimtazama Victoria kwa mshangao. Mimi na yeye tulishatengana kitambo tu, na sababu ya kutengana naye ni kutokuwa na mapenzi ya dhati na yeye. Nilihisi nikiendelea naye penzini nitamuumiza tu,
Siwezi ishi bila wewe.
alisema Viki.
Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Usinikatae tafadhali.
Alimalizia kuongea kwa hisia kali. Nilijikuta nachanganyikiwa wakati sijui nini nimjibu. Ghafla mlango ukafunguliwa kwa nguvu, akaingia jamaa fulani, sikumjua jina lake. Jamaa bila hata salamu akapiga magoti mbele yangu huku akilia kama mtoto. Tafadhali sana brother, naomba uniachie Viki wangu, nampenda sana yeye, yeye ndo kila kitu kwangu. He, nini hiki kinaendelea mbele yangu? Kabla sijamjibu jamaa, simu yangu ikaanza kuita mfukoni. Nilitazama nikaona ni rafiki yangu Bonge ananipigia. Nilijishauri kwa sekunde kadhaa nipokee au nisipokee, lakini mwisho nikaona nipokee. Bonge alikuwa analia kama mtoto. Dula, Jeni hanitaki, Jeni ameniacha ileo kamfuata James. Dula, nisaidie kumrudisha Jeni wangu, ni wewe tu ndo unajua kwa jinsi gani nampenda Jeni. Dula, nisaidie. Aliongea kwa sauti ya majonzi rafiki yangu Bonge. Nilistaajabishwa sana na habari ile. James alikuwa ni rafiki yetu na walikuwa marafiki pia na mpenzi wa Bonge aitwaye Jeni. Sakata lilichukua sura mpya. Sasa nikaamini ukweli wa taarifa niliyoisikia asubuhi. Sijui ni mtandao au ni nini, lakini kabla sijamjibu Bonge, ghafla simu yake ikakata. Kitu kimoja nikaja kugundua kuwa mtandao kwa siku ile ulikuwa una shida sana. Huwezi amini. Kila mtu siku ile alikuwa anamtafuta wake wa moyoni anayempenda kiukweli. Akili yangu iliporejea mule ndani, nilibaini Jamila ameshatoka mule ndani. Nikajiuliza ameenda wapi, lakini jibu likaja kuwa ameenda kumtafuta Edi. Ndani nilibaki na Viki na yule jamaa aliyenipigia magoti kama mtoto mdogo. Da, mapenzi kweli ni kitunguu, kikikuingia barabara jichoni lazima utokwe na chozi. Jamaa bado alikuwa akilalama na mimi eti nimwachie Viki wake. Ugomvi ukaibuka. Viki akaanza kumshutumu jamaa kuwa anamharibia penzi lake na kwamba hamtaki, anataka kuwa na mimi. Viki hakuwa hata na chembe ya huruma kwa kijana wa watu. Kusema kweli, mimi akili yangu yote ikahama katika ile hali, inakuwaje? Lakini ghafla wakati nawaza cha kufanya kubaini undani wa ile hali, kwa nini kila mtu anamfuata ampendaye, akili ikanituma niingie ndani. Nikakimbilia huko moja kwa moja, nikaiendea albamu yangu. Kuna picha yangu ya kitambo kidogo nilipiga na mpenzi wangu wa kwanza anaitwa Semeni. Nilijikuta naitandika bakora za mabusu picha ile. Nilijikuta namkumbuka sana Semeni. Machozi yakanitoka nilipobaini siwezi kumuona tena. Maskini Semeni alishafariki miaka 6 iliyopita kwa ajali ya gari. Nilikuwa nampenda sana binti yule. Bila kujali kuwa ni usiku, nilijikuta natamani kuelekea makaburini Kwenda kwenye kaburi la Semeni na kumweleza kuwa kwa jinsi gani nampenda. Nilijikuta nalia kwa sauti ya kwikwi huku nikitoka na kuwaacha Viki na jamaa yake. Niliwaonya wasinifuate. Viki alilia sana huku jamaa yake akiendelea kumbembeleza. Nilifika kwenye gari langu na kuanza safari ya kuelekea Kinondoni makaburini, mahali ambapo Semeni mpenzi wangu alipumzishwa. Nilistaajabu sana nilipofika makaburini, watu walikuwa wengi bila kujali kuwa ni usiku. Kila mmoja alikuwa kwenye kaburi la ampendaye akilia kwa nguvu na kwa uchungu. Mimi sikujali sana, nikasogea kwenye kaburi la Semeni. Ajabu, nikamkuta jamaa mwingine akilia huku akimuita Semeni. Nilikupenda sana Semeni, sikuwahi kukuambia enzi za uhai wako. Leo hii nimejisikia kukueleza ukweli wangu, alilalama hivi jamaa yule. Kwa kweli, licha ya kwamba Semeni alikuwa ameshafariki, lakini niliingiwa na wivu wa ajabu. Nikamsogelea jamaa na kumvuta kwa nguvu. Lo, alikuwa ni kakaangu wa tumbo moja, yeye aliitwa Owen. Ilikuwa ni siku ya wapendanao ya historia, siku iliyoandikwa kwa mfululizo wake kwenye kitabu hiki kizuri kilichokuwa mikononi mwangu. Aliyeniondoa katika wimbi la mawazo ya visa vizuri vya mapenzi vilivyomo katika kitabu hiki ni rafiki yangu Jafet. Alianza kimasiara kulalama tumbo linamuuma, lakini sasa akawa anaonekana maumivu yamemzidi. Nilifunika kitabu kile kiitwacho Mtu na Mtuwe, nikamsogelea Jafet kumuuliza hali yake. Kwa kweli utamu wa simulizi ile uliendelea kubaki kichwani mwangu hadi nilipokuwa njiani kumpeleka rafiki yangu hospitali. Nilitamani sana kujua siku hiyo ya Valentine iliishaje. Ni kweli kila mtu alibaki na mtu wake ampendaye? Na je, ni kweli duniani watu wanaishi na watu ambao hawawapendi kwa dhati? Nilijiuliza maswali mengi sana huku nikitaka kujua mustakabali wa wale ambao waliowapenda kwa dhati wameshatangulia mbele ya haki.